Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kupata nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naunga mkono hoja. Nampongeza na Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wa wizara kwa kazi kubwa na nzuri wanaofanya. Nawapongeza hasa sana Jeshi la Wananchi kwa kazi kubwa wanaofanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Mheshimiwa mchangiaji Dr. Mwakyembe, jeshi limekuwa sehemu ya kimbilio sana. Tunapokuwa tumepata majanga makubwa katika nchi, hao ndio watu ambao kwa kweli wamekuwa multipurpose, wanafanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa. Lakini vile wamekuwa tena mafuriko na maeneo mbalimbali wanashiriki. Na tumeshuhudia hivi karibuni, ukiacha shughuli kubwa ambayo wanafanya hata nje ya nchi, kujenga heshima na utosha wa Tanzania na uzalendo uliotukuka, wamekuwa wakituma katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli tumepata malalamiko kutoka huko ambako wanafanya kazi. Maana yake wanabeba uzalendo, wanawakilisha nchi yetu vizuri sana na kupeleka sura chanya ya jeshi letu nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pamoja kwamba jeshi lifanya kazi, lakini amewapa nafasi kubwa. Wamefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa manyumba za serikali. Sasa hivi wanajenga majengo hapa ya mji mpya wa serikali pale Mtumba, lakini umekabidhiwa majengo kule kwetu kule Ukonga, ambayo jimbo la Ukonga pale, tunashukuru sana. Lakini kubwa zaidi ni kitendo cha ushamba Mheshimiwa Rais aliona ambacho kafanya ndugu John Mbugi na akampandisha cheo kuwa Brigadier General, jambo kubwa sana kwa kazi kubwa anafanya. Hili maana yake anatia nguvu wanajeshi ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, na tunawadhamini, tunawaheshimu, waendelee kufanya kazi hiyo. Baada ya kusema neno, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, naunga mkono hoja na kupongeza sana wanajeshi na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Asante sana.
Mheshimiwa Jenista. Mheshimiwa Mwakyembe.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa na mimi kuweza kuchangia. Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja na nataka nitamke mapema kabisa kwamba kama kuna taasisi hapa nchini yenye rekodi ndefu iliyotukuka ya nidhamu, maadili, weledi na utendaji wa hali ya juu, basi taasisi hiyo ni Jeshi letu la Wananchi wa Tanzania. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, dalili za jeshi kuwa mfano bora wa kuigwa nchini ilijitokeza mapema tu baada ya uhuru, kabla hata wakati wa uhuru, ambapo baba wa taifa alimkabidhi Luteni Alexander Ngwebe Nyirenda bendera na mwenge wa uhuru akaweke juu ya mlima Kilimanjaro, kitendo ambacho baba wa taifa alikielezea kishairi shairi kwamba mwenge huo utamulika ndani na nje ya mipaka yetu ili ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipo na dharau. Na kwa hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenge utusaidia kuona mapema kabisa baada ya uhuru kwamba kuna dhuluma ndani ya bara la Afrika, na ndio maana Tanzania tukawa ngome kuu ya mapambano au harakati za kupigania uhuru katika bara la Afrika. Na ndio maana mwaka 63 nchi yetu ikapewa heshima kuwa ndio makao makuu ya kamati ya ukombozi wa bara la Afrika. Na vile vile mwaka 2011 nchi yetu ikapewa heshima kubwa kuwa ndio kituo kikuu cha kumbukumbu ya historia ya harakati za ukombozi wa bara. Na ukiongelea harakati za ukombozi, kwa kweli tunapata heshima kutokana na jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nduli Idi Amini alipojaribu kuleta jeuri, hiyo jeuri ilizimwa na majeshi yetu. Tunayapongeza sana. Na penye vurugu popote pa duniani, vijana wetu wakienda wanaacha alama ya heshima. Na ndio maana leo hii ukienda Kinshasa, ukaenda Lubumbashi, unatembea kifua mbele kama Mtanzania kutokana na kazi kubwa ambayo akina Jenerali Mwakibolwa waliifanya. Hao wote ndio JWTZ. Mheshimiwa Mwenyekiti, malizie tu kwa kusema naipongeza sana jeshi letu, hasa kwa upande wa michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawajaanza jana hawa. Akina Filbert Bayi wakiwa jeshini ndio aliyevunja Mtanzania wa kwanza kutuletea sifa hapa mwaka 74 baada ya kuvunja rekodi ya dunia ya mita 1300 Christchurch, New Zealand. Huyu JWTZ sio huyo tu.
Tunaye mwenzake Juma Ikangaa, mwanajeshi mwenzake ambaye alikuwa bingwa wa mbio za New York za marathon mwaka 1988, JWTZ hiyo. Sio huyo tu, tuna Samson Ramadhani, mshindi wa marathon Melbourne, Australia mwaka 2006, hii JWTZ. Mheshimiwa Mwenyekiti, orodha ndefu sana, nisimsahau kijana wetu Simbu, mshindi wa medali ya dhahabu Mumbai Marathon mwaka juzi, na vile vile medali ya shaba London Marathon.
Ikangaa.
Ikangaa nimemtaja mheshimiwa, ndio mshindi wa marathon ya New York. Kuna wengi, tuna kina Cecilia Panga, bingwa wa Beijing International Marathon, Emmanuel Gisamoda, Shanghai International Marathon. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli jeshi letu limetupa heshima kubwa sana katika kila. Naona kama muda wangu umekwisha, na kuona kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuseme naunga mkono hoja, na kwa kweli jeshi letu linastahili heshima kila kwa kutoka kila Mtanzania. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii nimpongeze sana sana waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kweli tunampongeza sana Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia kumpongeza mkuu wetu wa majeshi nchini. Mmeona kabisa kwa siku hizi zote za karibuni, nilisema hapa asubuhi Mheshimiwa Mwenyekiti, sera yetu ya ulinzi na usalama imejikita katika maeneo kadhaa kama manne hivi. Ukiangalia la kwanza ni ulinzi wa mipaka yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi waheshimiwa wabunge hatutakuwa na moyo wa shukrani kama siku hii ya leo hatutalipongeza jeshi letu la ulinzi kwa ulinzi mkubwa unaofanywa kwenye mipaka ya nchi hii. Na hiyo imesababisha nchi yetu kuendelea kubaki ni nchi pekee, sisemi kwenye mataifa mengine, sijui kinachoendelea huko, lakini mmeona ulinzi wa taifa letu kwenye mipaka yetu ni imara kweli kweli na tuko salama kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima kwa kweli siku hii ya leo ilikuwa ni siku yetu sisi wabunge wote kwa pamoja kuungana, kwanza kulishukuru sana jeshi letu la ulinzi na kulipongeza kwa kiasi kikubwa na kiasi cha kutosha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sera yetu ya ulinzi na usalama inasema jeshi hili la ulinzi na usalama katika hali moja ama nyingine litashirikiana na raia katika masuala mbalimbali. Mmeshuhudia jeshi hili tulipopata maafa kwenye kivuko, jeshi letu la ulinzi na usalama na jeshi la polisi walifanya kazi kubwa kweli kweli. Lakini mmeona nilisema hapa asubuhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kurudia yale yaliyokuwa yanasemwa, lakini pale ilipotokea kuna umuhimu wa jeshi letu la ulinzi na usalama na jeshi letu la polisi kufanya kazi kwa pamoja. Wamefanya kazi nzuri Njombe, wamefanya kazi vizuri kule Kibiti na maeneo mengi tu, wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwa kweli nasimama hapa kulipongeza jeshi letu la ulinzi na usalama, lakini tumeona kabisa kwamba jeshi hili lina kazi na limeendelea kurithi maono na maoteo mazuri ya baba wa taifa, kudumisha mashirikiano na mahusiano mema na nchi nyingine na hasa katika bara la Afrika. Mmeshuhudia wanajeshi wetu wakijitoa kweli kweli kwenye ulinzi na usalama hata kwenye mataifa mengine nje ya taifa letu. Na hiyo ndio sera yetu ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali tunachokisema hapa, tunampongeza kwanza Amiri Jeshi Mkuu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu kama leo wote sisi wabunge tunakubaliana na kuungana mkono kwamba kazi nzuri inafanywa na jeshi letu la ulinzi na usalama, ina maana amiri jeshi mkuu anafanya kazi yake sawasawa kulisimamia jeshi letu. Kwa hiyo ni lazima na yeye tumpongeze.
Kikubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunachokichukua kutoka kwa waheshimiwa wabunge ni ushauri mwema, ushauri wenye msingi ambao bunge linatushauri serikali namna nzuri ya kuliboresha jeshi letu, namna nzuri ya kuhakikisha jeshi letu linaendelea kufanya kazi yake vizuri tena kwa weledi mkubwa, na hiyo hatuna shaka tumekuwa tukishuhudia. Lakini tunaendelea kupokea ushauri wa waheshimiwa wabunge wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaungana mkono na jeshi letu, lakini wanaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa jeshi letu ili liendelee kuwa jeshi la mfano na liendelee kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema haya ambayo hata ungeniamsha kwenye usingizi ningeyasema tu, ninaomba nichukue nafasi hii kuunga mkono hoja, kumpongeza waziri, kulipongeza jeshi letu na kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.